Sabri Zamil Almendhry.
Na sisi wazazi tusiwawache watoto wetu wakavaa vituko vituko kama hivi bwana, na tuwafundishe watoto wetu. Ya laiti wallahi tuketi na watoto wetu tuwafundishe tarehe kama hivi. Tarehe bwana, ukimfundisha yule mtoto ya muathiri, atamani kuwa mfano wa wale. Sasa tukilea jail ambayo yatamani kuwa mfano wale katika kufikisha dini, kufikisha da'wa, ndio pale utapata watoto watamani hifadhi Qur'an, atamani awe khatibu wa Jumaa, atamani awe ni mwalimu wa dini. Basi biidhnillahi ta'ala mtaona ule mujtamaa ubadilika. Lakini wallahi siku moja niko kwa kinyozi nanyolewa, wewe si uenda pale kinyozi, sasa kunywa vipi? Nyoa, angusha nywele zote, utakia nini sasa? Nikunywe hivi, nikunywe vile. Mama mimi namsikia na masikio yangu, amuingiza mtoto, amwambia huyu nataka umnyoe kama sijui nani, amtaja mchezaji fulani, afanane hivyo hivyo. Ndio wewe ni usinitajie majina hayo, sina mpango nayo. Alhasil, amuonyesha picha hii, picha iko pale tena iko kama hii. Wallahi yule mtoto ametoka pale amenyolewa chini huku karibu na kipara, juu kabwagwa nyele, nyele hivi zimevimba hivi. Ukimwangalia ushindo huu kidungu Maria ama mbinadamu mtoto huyo. Tena asema usipomnyoa hivyo babake atakasirika. Ah, kumbe nyote wawili mwamfundisha nini yule mtoto? Lakini waonaje wewe ungemshika yule mtoto kwambia hivi ndivyo alivyotufundisha mtume wetu kunyoa, watakikana unyoe hivi, masahaba walikuwa wakifanya hivi. Akawa ana watu wa kujivunia. Mwajua nyinyi kufara hawana watu wa kujivunia, na ndio maana wewe waweza kushangaa kwenye matahif museum za hizi nchi hizi kubwa kubwa za kwenda ukaonyeshwa, hii sasa ni historia ya nani. Kuna mwizi mmoja alikuwa akiiba kweli kweli, hashikiki, aitwa Catch Me If You Can. Ndio sasa hizi zilikuwa nguo zake na hapa ndio alikuwa akijificha. Yani wajivunia watu hawana maana kabisa. Ama wasikia huyu alikuwa akiua watu kweli kweli, ndio wajivunia. Sisi tuna Khalid bin Walid ya akhi, alikuwa komanda wa jeshi. Tuna Abu Bakr Siddiq, hakuna mfano wake. Tuna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tuna Ali bin Abi Talib, tuna Uthman bin Affan. Taja masahaba, hadith wala haraj fi shajaa. Yule mtoto akulia na ushujaa, yule mtoto akulia akiwa ajua kuna watu wa kuwaiga wa kisawasawa. Khasara wallahi, khasara khasara. Sisemi bwana mpotea, alhamdulillah, alhamdulillah, alkhair fi, alhamdulillah, alkhair fi, alkhair wajid fi lumma. Pia upande wa pili, vijana wangapi leo wamehifadhi Qur'an? Alhamdulillah. Sasa ni wewe mwenyewe ubaki nyuma. Leo kuna wewe, angalia Ramadhani tu, wale watoto walioswalisha tarawih Ramadhani tu, mpaka mtu mzima una haya, jamaa, basi sisi hata ile kusoma majakajaka hatujui bwana, tushindwa namna hii, yani wenzetu wako mbali. Sasa ni wewe mwenyewe. Sasa upande wa pili, alhamdulillah, kuna mwamko mzuri, vijana bwana wameanza kusoma dini yao, waanza kuhifadhi kitabu cha Allah, Qur'an. Ni wengi pia hao, alhamdulillah, na hao ni izza kwa huu umma. Kwa hatukati tamaa kusema kwa vijana wote tu wako hivyo, lala, lakini wako. Sisi tuwazungumzia wale ambao bado hawajazinduka. Si Idi itaingia tu inshallah, mtaona makadara hizi makadara na nini. Basi wao ndio waona wale ambao wasoma Qur'an, wale wanaosoma dini yao waonekana wako nyuma, na nyinyi msiathirike na maneno yao. Fulani vipi shekhe, mkwa shekhe, na wewe umbe vipi mkwa zuzu hivyo hivyo mbele. Naona mkwazuka bwana. Suruali gani umevaa pipe hiyo? Uliiba ya nduguyo mdogo nini? Wewe pia dhihaka hizo hizo kurejeshia hivyo hivyo. Mpe huko huko. Mtu enda kuswali bwana kavaa kifulana bwana kama kitumbo kati bwana. Ajivuta vuta tu hivi, kila kirukuu avuta vuta tu. Si uvae kanzu ama vaa fulana ndefu. Akisujudu hivi waona hapa aura yaonekana yapanda juu. Sasa swala gani wewe swali? Swala gani kila saa wajivuta vuta wajivuta, ya nini dhiki hizo?